Bara hapo jana imeendelea, mnyama Simba akishuka dimbani dhidi ya Tanzania Prison chuma 2-0. Mikoe Kisugu, kwema kaka?
Kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametuamsha salama tukiendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia Wakristo akiendelea na Kwaresma. Lakini yote kwa yote ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio kila kitu kwake. Kuna namna anaendelea kutulinda, lakini mapenzi makubwa bado anatuonyesha kwetu, bado kutupa afya njema. Kuna wengine wanatamani wawe kama sisi saizi wawe katika maeneo ya garden, lakini anawaambia nyinyi wakati wenu nyinyi bado. Kwa hiyo nyinyi mkiamka salama, mkiwa na afya njema, mkiweza kutembea, basi lazima mshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya kushukuru, lakini pia lazima tuendelee kumuomba aendelee kutulinda na kutupa afya njema.
Tunaweza tukasema kwamba ile Simba ambayo wanasimba wengi mlikuwa mnahitaji imeanza kuja mdogo mdogo, Mikoe Kisugu.
Simba hajawahi kubadilika. Simba ndio ile ile. Na ndio maana wana Simba siku zote kila kilala wakiamka wanaisupport timu yao. Isipokuwa tunaamini kwamba iko siku inaweza katokea bahati mbaya, siku mbaya kazini. This is football. Hata katika maisha ya kawaida inatokea. Lakini na imani Simba ndio ile ile, inatumia rangi nyekundu na nyeupe. Simba haijawahi kubadilika.
Mwendelezo wa hapo jana kwenye performance mkishinda dhidi ya Tanzania Prison magoli 2-0, goli la Selemani Mwalimu, lakini bila kumsahau Rushine De Reuck akiwa man of the match. Uliangalia mchezo Kisugu, ulikuwa ni performance aina gani kwa upande wako?
Ya, niliangalia na naamini kwamba ukikosa kuiangalia kwa Simba kwa sasa unakosa vitamin. Ili ukitaka kuongeza vitamin katika kipindi kama hiki, kwa maana kwamba lazima uiangalie Simba inavyocheza.
Ukikosa kuiangalia Simba,
Entertainment football unaiona, skills unaziona, combination unaiona. Ni timu ambayo inacheza kutokana na namna ambavyo mwalimu anavyoiagiza. Kwenye football ukiangalia kuna vitu vingi watu wa mpira wanatakiwa kuviangalia. Mfano ukiangalia jana Simba second half, baada ya kumaliza game first half, second half kuna baadhi ya watu wanalalamika kwa nini tushinde goli 5 au goli 6. Lakini mwalimu Beka anacheza mpira wa kisasa kwamba nilichokitafuta point 3 nimeshakipata. Mbele nimebakia na mechi siku mbili nacheza, lazima alinde energy ya nini ya vijana. Mwalimu akabadilisha style akaingiza watu wakawa wanacheza ile entertainment football. Kwa hiyo mpira ulikuwa mzuri, lakini pia niwapongeze sana Prison. Moja, wametuheshimu kujua tunacheza na klabu kubwa, moja katika vilabu kubwa barani Afrika. Unapocheza na mkubwa siku zote usishindane naye. Wewe kubali kaa nyumbani kwako, shambulia kwa counter attack. Ukitaka kushinda naye dhama inakukuta ndio kubwa. Simba ile ya Agei, Simba ile ya Mpanzu, Simba ile ya Ura, Simba ile ya Liombo, ukiamua kushindana nayo kubishana nayo lazima utakwenda kukuadhibu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tuwapongeze Prison, wametuheshimu kama Simba. Mpira ulikuwa mkubwa, ushindani ulikuwa mkubwa. Tunamshukuru Mungu kwa kupata point 3 muhimu. Lakini kubwa ambalo mimi nalisema na nitaendelea kulisema, nawapongeze sana mashabiki wa Simba. Kila ukicha huwa wanafanya vitu ambavyo mimi kwa kweli na appreciate sana. Jana uwanja wa Jamhuri umejaa. Na kwa namna ambavyo taarifa nilizopata, kuna baadhi ya mashabiki wengine walishindwa kuangalia uwanja ulifungwa kwa sababu watu walikuwa wengi.
Watu walifurika.
Leo nenda kaangalia historia ya Simba, miaka 4 hajachukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kaangalia historia ya Simba mwaka huu, hatujafanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini wana Simba wako na Simba yao. Iwe mchana wako na Simba yao, iwe usiku wako na Simba yao, wawe na raha wako na Simba yao, wawe na shida wako na Simba yao. Kikubwa lazima niwaambie wachezaji wa Simba wana deni kubwa na mashabiki wa Simba.
Wachezaji wa Simba
wana deni, hili nitaendelea kulisema. Na Simba iko katika staili tatu. Moja, management ya Simba; pili, mashabiki wa Simba; tatu, technical bench pamoja na nini na player. Lazima niseme ukweli, mwezi huu kwa Kwaresma na Ramadhani, moja katika watu ambao wanatekeleza majukumu yao 100% ni mashabiki wa Simba. Wanajitoa.
Hivyo inabaki kwa upande sasa wa wachezaji wenyewe.
Wachezaji upande wao wana deni, management upande wao wana deni. Sisi mashabiki wa Simba tunachokitaka kuona timu yetu inachukua ubingwa
msimu huu.
Yes, hiyo ndio dhamira, hiyo ndio nia. Na ndio maana leo kuna watu wanaamka asubuhi anagombana na, ngoja najua mimi niwape watu siri. Kuna muda unagombana na mama watoto, bajeti inakataa, lakini tunatumia ule msemo wa kimani, unamwacha mama watoto, unamwambia wewe unakwenda Dodoma, hali unaiona mwezi wa Ramadhani unaniachaje? Mwambie mke wangu Mungu yupo. Hiyo ndio kauli ya mwisho ambayo tunaitumia. Wewe unategemea Mungu yupo atashusha riziki leo, upo gunia la kote, lakini hakuna namna, kwa mapenzi ya Simba yako unafanyaje? Unajitoa. Kwa hiyo mimi niwaambie sana wachezaji wa Simba, wakiingia uwanjani, cha kwanza mentality yao ni kuwafikiria mashabiki wa Simba ambao wanafanyaje, wanaojitolea.
Leo kuna rafiki yangu mmoja simtaji jina, asubuhi alitakiwa kurudi na treni ya SGR.
Yuko Dodoma.
Yuko Dodoma. Lakini kwa namna ambavyo hemwe hemwe ya ile mechi, muda ambao aliyokwenda kulala, unajua mazingira ya mpira, wallahi treni imemwacha.
Kapitiwa. Raza Simba zimefanya chelewa.
Lakini baya zaidi treni imemwacha, dhamira na nia arudi mapema ili kuna namna anawahi wapi? Ofisini. Hebu jaribu kufikiria. Leo wewe mwamba ofisini hakuingia, sasa sijui atamwambia nini bosi.
Na akitaja Simba.
Lakini yote kwa yote kwa mahaba makubwa na Simba Sports. Wana Simba tumeondoka kwenye mapenzi, tumekwenda kwenye mahaba.
Tumetoka kwenye mapenzi Kwenye mahaba.
Kwenda kwenye mahaba.
Mikoa Kisugu, tutazame performance za wachezaji hapo jana. Mwamba wa Lusaka Chama amekichafua sana. Performance yake yaliimbwa mengi, urejeo wa Chama kutoka Singida kurejea tena Simba, kila mmoja akazungumza la kwake. Lakini sasa hivi mnakiona kile ambacho viongozi walikiona hadi kumrejesha tena Chama kikosini.
Kwanza niseme tukiamua kuwazungumzia wachezaji mmoja mmoja uwezo wao ndani ya klabu ya Simba, mimi naamini tutakesha. Kwa sababu leo nikienda kumzungumzia Chama performance yake, utaniuliza vipi man of the match? Nikikuzungumzia man of the match utaniuliza vipi Yusuf Kagoma? Maana yake jana seli ya mwalimu katika holding midfield alikuwa anacheza peke yake. Yusuf Kagoma alikuwa anacheza wapi? Chini. Lakini waandishi hamtaki kumzungumzia kwa sababu kazaliwa Kigoma, si ndio?
Wako nyumba.
Mwamba Lusaka anarudi, ndio mwanadamu wa kwanza kusimama kwenye media na kupiga magoti kumwomba msamaha. Sikuwa naota. Nilikuwa namaanisha, nilikuwa najua uwezo wake. Moja mchezaji ambaye Mwenyezi Mungu miguu yake ameitengeneza ina macho ni Clatous Chota Chama, inaona. Ndio mwanadamu wa kwanza miguu yake kutengenezwa macho.
Miguu ina macho.
Clatous Chota Chama.
Inauona mpira.
Hey. Ni kiumbe pekee kimeletwa kwa ajili ya kuwapa burudani watu wa football. Sio watu wa Simba tu. Watu wa football. Mtu gani wa mpira anayejua mpira amekaa ndani ya picha na muangalia Clatous Chota Chama afro yake kakasirika? Kuna muda mwingine katika imani ya Kiislamu inasema pinde ndapo mtu akiona jambo lake kubwa kichwani linamuumiza, wewe ukafanya jambo dakika mbili likamfariji kusahau matatizo aliyokuwa nayo, Mungu anakupa nini? Thawabu, si ndio? Basi ndio Clatous Chota Chama, Mungu muda wote anampa thawabu. Kwa sababu ukikasirika ukimwangalia yeye tu basi wewe unapata burudani.
Hasira inaondoka.
Kwa hiyo lazima niwaambie na lazima niseme, sio Clatous Chota Chama. Nendeni mkamzungumzie Suleiman Mwalimu Gomez. Typical striker, ana vitu vyote. Ana nguvu, ana kasi, anafunga, anapambana. Kwa hiyo Salome, tukiamua kuwazungumzia mmoja mmoja hatumalizi, lakini yote kwa yote nenda kamzungumzia Dickson Kibabage.
Nickson Kibabage.
Kibabage. Jana mwanangu Tarki akawa ananiuliza kwa sababu fundi wa mpira, sababu mimi leo jamaa akanichanganya. Hivi anacheza namba ngapi? Nikamwambia fullback ya kushoto akikaa nyuma beki. Akaenda katikati anakuwa midfield, akaenda juu anakuwa forward.
Nickson Kibabage.
Yes, Nickson Kibabage. Na ndio maana nikasema tukawazungumzia mmoja mmoja tutapoteza muda mwingi. Rushine ndio mchezaji ambaye jana man of the match, ndio beki pekee mwenye magoli mengi kuliko beki yote kwenye ligi ya NBC. Nani anabisha? Wewe unajua?
Wanasema kuna washambuliaji.
Tuizungumzie Simba kwa ujumla. Tuzungumzie Simba ubora wake kwa ujumla. Na niwaambie tusilewe kwa matokeo ya Prison tuliyopata. Bado wana Simba tuna kazi kubwa kuhakikisha kila mechi.